Rahmanir Rahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alif Lam Mim dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin walladhina hum. Bibie,
Ndiyo ustadhi.
Mwenyezi Mungu anatuambia katika dini yetu ya Uislamu, kitu cha kwanza Uislamu ni nadhifu. Nadhifu ni nini? Nadhifu ni msafi. Kitu kingine, ukiwa mwanamke uolewe na ukiwa mwanamume uoe. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, upate mume uolewe. Na utapoolewa katika maisha yako ya ndoa, usije ukasubutu mume wako endapo atapokwambia mke wangu nahitaji niongeze mke wa pili, kuwa na mume wako, mwambie mashallah, alhamdulillah, mume wangu ongeza mke mwingine. Maana ni ndoa ni moja ya ibada, na Mungu ametuambia wanaume tukioa tuwe na wake si chini ya watatu au wanne. Kwa hiyo wala usikasirike, mwambie mashallah, mume wangu alhamdulillah, ongeza mke mwingine. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, uolewe, uende kwa mume wako, na mume wako aongeze na mke mwingine na mwingine na mwingine, basi Allah atawafanyia wepesi katika maisha yenu ya ndoa. Na Mwenyezi Mungu anakwambia endapo utapooa mke mmoja, basi unaona hali kidogo ya uchumi unakuwa sio mzuri, basi ongeza mke mwingine. Maana kila mwanamke ana riziki yake kwenye ndoa. Anaweza akakuoa wewe, lakini maisha yake au kakuta kazi, alikuwa anafanya kazi kazini amefukuzwa kazini, ule ni mtihani tu Mwenyezi Mungu amempa. Lakini atapooa mwanamke mwingine, basi na riziki zinazidi kuongezeka. Kwa hiyo namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, uwe kwenye maisha yako ya ndoa, uelewe, uwe kwa mumeo, muishi maisha mema kwa mumeo. Allah akufanyie wepesi, uwe na kizazi chema na Mwenyezi Mungu akuongoze.
Nimekuelewa ustadhi. Ninatumaini itatokea haraka kwa sababu tayari nimeshafika katika umri wa kuolewa.
Basi inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.
Amini ustadhi.
Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, lazima utaolewa. Wewe ni binti mdogo na wewe ni binti mzuri, wala usikate tamaa. Mwenyezi Mungu alituambia inna Allaha masabirina, kwa kila mwenye kusubiri yuko pamoja na Mwenyezi Mungu. Wala alajati mina shetani, haraka haraka inatokana na shetani. Mtu ukiwa unafanya jambo lako kwa haraka haraka, yule ibilisi, yule shetani anakuhamasisha, lengo uharibu. Lakini ukiwa na subira, na ndio maana wahenga alituambia subira vuta kheri. Kwa hiyo mimi namuomba Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi, utapata mume bora, utaolewa, utakuwa kwenye maisha yako.
Sawa ustadhi, mimi nimekuelewa.
Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyie wepesi, uolewe, uwe katika maisha yako ya ndoa, umtii mume wako, uwe mke bora, utii sheria ya ndoa na uswali swala tano, na Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye maisha yako ya ndoa hapa duniani na mpaka akhira.
Hivi ndo nilivyo unaponiona udugu wangu. Tena umependeza. Ila staki
Yaani nilikuwa natamani kupata rafiki kama wewe hivi, unajua maana we, yaani mimi niko mpweke, yani mimi na ndoa.
Kumbe. Udugu huyo, udugu huyo, mama udugu ni kuelewana dada.
Nimechoka hatari hapa.
Niambie udugu wangu, jembe langu, jeshi langu.
Safi vipi? Mmefika saa ngapi hapa?
Shoga yangu, ukiwa mapema si ndo vimaji vinatoka vyeupe kama tishu udugu. Sema tuna mzigo mpya hapo.
Shoga mpya huyo. Karibu.
Udugu ndo huyo.
Asante.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Biasha.
Ah, mimi naitwa Mariamu.
Tena alafu nakuja kumalizia na Zuena.
Yaani huyu.
Jamani, mbona nyewe mmechangamka hivyo jamani?
Kawaida yetu kijiji bila kuchangamka shoga yangu.
Umeona eh?
Kweli. Kwanza nilikuwa nawaza nitapata wapi marafiki kama nyie.
Ndio umetupata udugu.
Hapo umefika.
Ndio kawaida yetu, kaolewa na ustazi do.
Kaolewa na ustazi na Ramadhani yote hii jamani.
Mimi mwenzangu hiyo kazi imenishinda kuolewa na ustazi. Mambo ya kwanza mavuma mabaibui, sijui nifiche uso kani muunguzo maji ya moto usoni.
Unaye huyu.
Ah, mwenzangu.
Ana balaa huyu, yani Zuena wewe.
Udogo niseme ukweli mwenzangu, kama siwezi.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Samahani dadangu, kwa jina naitwa Ali, simu zangu naitwa nani?
Naitwa Saida.
Wao, Saida. Una jina zuri kama wewe mwenyewe. Samahani Saida. Dadangu, kwa kweli nimetokea kukupenda sana.
Yaani tumekutana hapa sasa hivi tayari umeshanipenda. Wewe kama mbona muongo?
Saida, Waswahili wanasema kwamba mapenzi hayaangalii wapi mpokutana, iwe barabarani, iwe msibani, iwe shuleni. Kwa kweli kikubwa ni moyo tu, Saida.
Yaani vijana wa sasa hivi yani mmeshindikana kabisa. Hebu niache usije ukaniharibia somo yangu bwana.
Hapana Saida, na nina lengo zuri tu kwako. Niweze kusema nahitaji kukuoa Saida. Au unaweza ukanisaidia namba yako ya simu?
Mimi wala sina simu.
Nakupataje sasa Saida?
Ninaishi mtaa hapo mbele.
Nyumba mtaa hapa.
Hapo nyumba tu za mwanzoni.
Mtaa hapa.
Ndiyo.
Basi.
Ninaishi na dada yangu.
Asante. Nitakutafuta Saida.
Hodi. Hodi wenyewe. Hodi.
Karibuni.
Asante.
Mimi nikajua vikoba nini kumbe nyewe. Karibuni.
Asante.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Heli.
Heri.
Alhamdulillah. Sisi bana ni mashehe kutoka Masjidi Taqi, na nadhani unajua huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunapita nyumba hadi nyumba kukumbushana yaliyokuwa mema. Mwenyezi Mungu anatuambiaje? Almuslim akhil muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Kwa hiyo tunapita kila nyumba kwa Waislamu wenzetu, kwa ndugu zetu, tukumbushane ambayo yaliokuwa mema na mazuri, na ukizingatia tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuwekane sawa.
Ishi hapo hapo.
Sihitaji makelele. Yaani mmekuja humu ndani mnagonga mlango, nikajua mikopo mmekuja kukopesha hela, asubuhi asubuhi watu hatujaamka, natoka mimi wangu wangu ndani, najua hela zishakuja. Kumbe nyie mashehe mmefuata nini nyumba za huko zote mjaziona? Mpaka mnakuja hapa, si nini? Nimewaiteni mimi Bi Mali hamu mje mnihutubie hapa. Kuhutubia msikitini, mawaidha msikitini kama Ramadhani kwenu, sio kwangu.
Tafadhali, tafadhali, ara tafadhali. Uislamu ni imani. Uislamu ni jambo la kheri mtu unapokuwa Muislamu na ukafatisha nguzo za Kiislamu. Usiwe Muislamu tu jina, lakini Uislamu wenyewe ufuatilie.
Mmeona Ramadhani mnavaa kanzu. Ramadhani ikiisha, wewe katakei, wewe ndo babaye ueleweki. Naomba muondoke. Mnalipwa. Mpite kila nyumba za watu kuhutubia hayo mawaidha yenu. Msikitini kumewashinda?
Unajua dada yangu, tunalolifanya hapa ni jambo la heri sana. Na ushukuru tumefika nyumbani kwako kwa sababu hili jambo utakuja kulikumbuka kesho ahera. Kuna watu walikuja kunikumbusha kuhusu imani yangu. Na pia wewe ni mtoto wa kike, unatakiwa ujihifadhi. Unaweka bleach kama Pacome, unaweka rangi kichwani. Ya nini hiyo?
Wewe inakuhusu nini? Na rangi yangu. Mmekuja kuhutubia watu waliopaka rangi au mmekuja kuhutubia? Nendeni msikitini. Naomba muondoke. Naomba muondoke. Mnalipwa. Naomba muondoke. Tena yani kuanzia leo huu uwanja mnavyouona uogopeni. Naomba muondoke.
Allahu akbar.
Nendeni jamani. Hey! Shida nini?
Inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia nusra.
Mnalipwa.
Mungu atakufanyia nusra hapo ulipokuwa, atakunyosha.
Mnalipwa nauliza?
Mimi nasema hilo sio, yani ni Ibilisi tu amekukaa.
Mnanitia giza tu hapa. Mimi nikajua mikopo, kumbe hodi hodi.
Allahu akbar, Allahu akbar. Twende sheikh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Asa juzi kunikimbia vile manake nini?
Shoga yangu mwenzio, kuna kimishe nimepata hapo. Nikasema ngoja nimtoroke niondoke zangu.
Sasa ulivyoondoka shoga yangu. Wewe si ulianzisha pale na kreti mbili?
Ndio.
Ai, wale mababa wanakufuru hatari. Shoga akaongeza kreti lingine pale pa.
Bwana mstaki.
Sasa mimi nikana nasemaje? Ah, nani gani na mimi hawa? Au wanataka kunibeba?
Zuena wewe.
Na michezo ya hatari eh? Wewe si ndo mwalimu wangu au? Sasa shoga, tuachane na hayo yote. Udugu kilichonikuta hapa juzi kuamkia jana.
Ehe, imekuwaje?
Shoga yangu yule wakala yule mrefu mrefu mwenye viblichi hapa kidogo. Ah, shoga si nikajiona nimefuzu mafunzo. Mama nikamchukulia 20,000, nikamwibia na simu zake mbili za tachi.
Hivi wewe Zuena kweli unavyoniambia hivyo?
Shoga kanitoa belenge, kanifukuza mbio, mi mbele nyuma. Kila nikiangalia hivi huyu hapa. Kila nikiangalia hivi huyu hapa. Mi shoga yangu nikashindwa kukimbia chini pwa. Kaka nisamee. Nisamee kakangu. Nitakuletea. Na kunyanyua leo hapa juu kwa juu, na kunyanyua mimi mtume. Zuena mimi mtani hapa ninyanyuliwe juu kwa juu, sikutia na aibu.
Kabisa.
Shoga nikamwomba samani, nikamwomba sasa nasema hivi, nakupa masaa mangapi tu hapa? Jioni nataka vitu vyangu. Yule baba nakuletea, nakuletea baba.
Shoga yangu Zuena, nilikwambia wewe show zangu mimi uziwezi, show zangu za kibabe Zuena, wewe umezorota. Eh? Mimi nakwambia kila siku yule sio wa kumwacha vile. Wewe unamwacha vile. Yule unatakiwa umtie vidawa. Abaki asinyae.
Sasa shida Mariamu, yale mazingira tuliokuwepo, uweze kumtilia hivyo vidawa. Sasa mimi nikasema hapa hapa mazingira ya kiugumu ugumu, ngoja niende na hivi viko ugumu ugumu. Shoga kumbe najitia vitasi.
Mbona balaa? Haiwezekani kabisa. Wewe uniwezi.
Sasa mimi nimefanya vile ili nijione kama nishafuzu. Sasa wewe utanikubali vipi bila mimi kuonyesha mafunzo yangu? Pale nijionyeshe mafunzo yangu kama nimefuzu ili wewe unikubali, uendelee kunipa kazi nzuri.
Shoga yangu huyu, yani Zuena wewe sijui kwa nini. Sasa kunielewaje?
Shoga yangu mimi situmi. Nataka nifanye tukio kubwa ili nione kabisa interview yake inakuwaje. Ili tu nije kukwambia mwalimu wangu kuna kitu nimekifanya hiko, sijui kama nitatoboa.
Sio leo asema hivi, kesho unalibadilika. Wewe umezorota sana. Hujachangamka.
Sasa lakini si ndo anipa tekniki udugu wangu.
Changamka Zuu.
Sasa limeisha hilo.
Iko ndo kitu cha msingi.
Ndoo yangu umejazia.
Ndio hivyo najaza shoga yangu.
Shoga yangu leo tukajiandae leo mapema leo.
Wakija hapa tena
Kuna gari limepita shoga yangu la matangazo.
vumbi tu.
Kuna kitu kinazinduliwa kipya.
Kweli.
Wewe tena.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Bana, sisi ni mashehe kutoka Masjidi Taqi hapo. Tupo kwa niaba ya kuelimishana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, lazima tupeane wasaa kidogo, na wasaa mpaka wenyewe tunachukuana tunapelekeana msikitini tukapeane darasa pale, na kuna kipindi kidogo tupeane darasa. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani Mwenyezi Mungu ametuambia tukumbushane yale yaliokuwa mazuri, mabaya tuyaweke pembeni, mazuri ndio tuyafuatishe. Kwa hiyo shekhe, inshallah tunaweza tukaenda msikitini.
Sasa kwani mmekosa ya kufanya? Afu mbona kama mnanitafuta? Wewe kama unaongea na Mwenyezi Mungu, ongea naye kunjua mkono. Wewe unajua kwa sababu gani mkono umejikunja huu? Wewe nitakuja kukumaliza wewe. Afu tangu mwingie nyinyi kwenye mtaa huu, mtaa umekuwa mchafu kabisa. Mnafukua makaburi haya wahusu.
Na ukizingatia hata mtume wetu Muhammad alishawahi kusema kwamba wakati huu wa mfungo na kwa sisi vijana ndio wakati zaidi wa kumtafuta Mwenyezi Mungu kwa sababu bado tuna nguvu. Inafikia wakati kama huu, wakati wa mwezi mtukufu ni wakati ambao wa kuacha matendo mabaya, kufanya matendo yaliyokuwa mema, matendo ambayo yanampendeza Mwenyezi Mungu.
Afu nyinyi mbona kama mnanichimba? Kwani mnanitafuta nini? Kuna vitu mshaanza kuvijua nyinyi, nitakuja kuharibu. Na mkiendelea mtakachowafanya Mungu mwenyewe apende. Nyinyi si mnaongea na Mungu? Sasa Mungu wenu upo kule, wangu mimi uko hapa. Nitakuharibu wewe.
Usifanye hivyo. Huu wakati tulikuwa nao ni wakati mgumu, na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Toka kuna wewe, usongee na mimi bwana. Pumbavu. Na mkiendelea mtaugundua mji ukoje.
Allahu akbar.
Unasemaje?
Allahu akbar.
Kwa bwalu? Kwa bwalu.
Shehe, huu ni msiba.
Lakini kweli ni changamoto, ipo ni moja ya changamoto, kwa sababu unapolingania dini
Ni kweli mzee.
حي على الصلاة.
lazima